Jana mnajua, kabla ya maombi kuna kitu niliwasemesha hapa na naomba leo nikirudie. Jana tulizungumza kitu kinachoitwa wema, sio? Matendo mema, sio? Nikatoa mfano jinsi matendo mema yalivyomuokoa mtu mmoja. Tena nikazungumza kwa uhalisia wake, lakini tukaona na mifano mingi katika Biblia kwamba katazame wewe matendo mema kama unayo kwenye maisha yako. Walio wengi wanawafanyia wema marafiki zao, walio wengi wanawafanyia wema wazazi na ndugu zao, lakini maandiko yanatuambia matendo mema yanavyoweza kuja kukusaidia na kukuokoa wakati wa hatari. Matendo mema, matendo mema. Mtume Paulo alituambia, na jana nirudia kusema hapa kwamba maandiko matakatifu yanakutaka uone mtaji ambao unaweza ukawa nao kwenye maisha yako hata siku ya hatari, ni mtu kuwa na matendo mema. Matendo mema yanaweza yakakuokoa mahali ambapo hukustahili kuokolewa, lakini yakakuokoa. Na tuliona jana, nipa mfano juu ya yule mzee alikuwa amekufa na kamuliwa kabisa, akaenda kumzika, wanamuingiza ndani, akarudi juu, watu wakakimbia. Lakini alivyotoka kule, Mungu akaangalia, akapewa message ya kwamba wewe rudi duniani, na akarudi na akaweza kuanza kusali. Alikuwa jambo la kawaida, kilichomsaidia alikuwa ni matendo mema. Watu walikuwa wanamuita kichaa, na yeye hakuwahi kusikia kama anaitwa chizi mpaka alipokufa ndo anaambiwa wewe rudi na usiache kufanya ulivyokuwa unafanya, angalia uliokuwa unawatendea. Wote aliokuwa anawatendea hakuna mtu aliyekuwa na moyo wa shukrani. Kile alichokuwa anafanya alikuwa anaonekana kama kichaa. Yule baba kichaa yule ndiye amenisaidia, yule baba kichaa ndio amenipa lifti. Kumbe alikuwa anatenda matendo mema. Matendo mema ni akiba. Kuna vitu katika maisha yako unatakiwa kuviangalia. Ndio maana nikakwambia katika ulimwengu wa roho jana, unayo akiba? Umeweka akiba? Kwa sababu matendo mema ni akiba. Tuliangalia katika ile Wagalatia 6:9 kama mnakumbuka, wale mliokuwepo jana, sababu wajana wengi siwaoni leo. Leo naona sura zingine, wajana wengi siwaoni. Kuna wajana kama wako watu watatu tu. Katika kitabu kile cha Efeso kinasema 6:9, tunukule mstari nafikiri ikuwa Wagalatia, sorry. Galatia 6:9 anasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadi tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Maandiko yanasema tusichoke katika kutenda mema, tusikate tamaa katika kutenda mema. Mema iko siku yatakuokoa. Nikawapa mfano wa Dorcas katika Matendo ya Mitume 9, alipokuwa amekufa alifufuliwa. Kwa nini alifufuka? Kwa sababu ya matendo yake mema aliyokuwa akiyatenda. Kuna wakati unaweza ukawa kwenye hatari ustahili kabisa, lakini Mungu akakuinua kwa sababu ya matendo yako mema, wala sio maombi. Kuna watu unawashangaa wamefanikiwa, na unasali sana ufanikiwi. Kwa nini ufanikiwi? Huna matendo mema. Alafu unalalamika Mungu anioni, Mungu anioni. Matendo yako mema unayafanya kwa watu. Pengine lina dhambi lichafu lichafu kweli, kwenye dhambi na ana dhambi kweli, lakini linapokuja swala la kuhudumia watu, kujitolea, husemi chochote, Mungu anambariki. Hiyo ni kanuni ya kiroho kabisa. Sasa mtu aina hiyo Mungu hawezi kumwacha, kwa sababu ndani yake kuna kitu ambacho kinahudumia wengine. Wewe unataka matendo mema utendee jamaa zako na rafiki zako, hata watu ambao hawamjui Mungu wanafanya hivyo. Tena mtu mwingine anamwambia wewe okoka umjue Yesu, alafu anakuambia okoka, hajui hata matendo mema yanafananaje. Tena bora yako wewe angalau una kitu unakifanya.
Halo, unanielewa? Kamsome mtu mmoja anaitwa Kornelio. Alikuwa anasali lakini alikuwa hamjui Yesu. Lakini alitumiwa malaika saa 9 mchana. Matendo ya Mitume ile sura ya 10 ukianzia mstari wa kwanza. Tena naambiwa sala zako na sadaka zako zimefika juu, alizokuwa anawapa watu, si kwamba alikuwa anamjua Yesu. Na akaambiwa tuma watu Yafa amwambie mtu aitwaye Simoni Petro, atakuonyesha kupasayo kutenda. Anatumiwa malaika kwa sababu ya matendo yake mema. Sasa wewe Mungu angalie nini unapokuwa hatarini? Jana tuliangalia mtu mmoja anaitwa Hezekia katika Isaya 38 alipokuwa kwenye hatari ya kifo. Akatumiwa nabii Isaya aenda akamwambia atengeneze mambo ya nyumbani mwake, vinginevyo atakufa hakika. Alikuwa kwenye dhambi kabisa. Isaya 38 kama mnakumbuka, kuanzia mstari wa kwanza tusoma mpaka karibu wa 6. Alikuwa kwenye hatari ya kifo na ametenda dhambi kabisa, amechafuka. Akatumwa nabii Isaya, nenda kamwambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumbani mwake. Angalia Hezekia alichofanya. Biblia inasema akageukia ukutani akaanza kulia, akamwambia Bwana kumbuka. Akaanza kumkumbusha Bwana juu ya matendo yake, akamwambia kumbuka, nilikwenda mbele zako siku zote katika kweli yako na matendo mema niliyatenda mbele zako. Anamkumbusha matendo mema. Kitu gani kilifanyika? Mungu akamtuma nabii Isaya akamwambia nenda akamwambia Hezekia, nimemuongezea miaka 15 ya kuishi. Matendo mema yamemuongezea miaka 15 ya ziada ya kuishi. Unayo matendo mema yanaweza kukuokoa? Hii ni faida kwako kama unayo. Lakini angalia katika ulimwengu wa roho, maandiko yanasema akiba, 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 akiba. Akiba yako ikoje huko katika ulimwengu wa roho? Akiba yako katika ulimwengu wa roho ikoje? Hello? Nasema akiba yako ikoje? Wale wengi wanafikiri tu maombi yanaweza akaja kukuokoa kwenye hatari. Kuna wakati mwingine maombi yanaweza asikuokoe kwenye hatari. Nimekupa mfano wa mtumishi wa Mungu Mfalme Hezekia. Kitu gani kilimuokoa hapo? Alimkumbusha Bwana juu ya matendo yake mema. Mtume Paulo anatuambia tusichoke katika kutenda mema. Kwa nini tumeambiwa tusichoke? Ukisikia neno usichoke, maana yake usikate tamaa. Katika kutenda mema utatendewa mabaya. Unapotenda wema unatendewa mabaya. Mungu anasema yale mabaya unayokutana nayo yasikufanye uchoke ukaacha. Uendelea kutenda kwa sababu utalipwa tu. Lakini walio wengi akitenda mema kidogo yakaja mabaya, basi jino kwa jino. Ndiyo maisha ambayo wengi wanayapenda. Sasa nisema jana kabla ya kwenda kwenye uponyaji ambao tumeukusudia, nisema nitakuja nikuonyeshe Mungu anavyotaka tuwe na akiba. Walio wengi wa Kristo hawana akiba. Hawana akiba. Akiba ya matendo mema hawana. Yeye tu akitangazwa maombi yupo, fanywa hivi yupo, lakini akiba ya matendo mema hana. Na jana kuonyesha kwamba matendo mema yanavyookoa mtu. Unaweza ukawa usali, ndio maana nikakupa mfano hapa. Kuna watu hata kanisa mlango hawaujui. Sisemi ni jambo zuri kutokujua mlango wa ibada, lakini nasema ukiwa na matendo mema, Bwana hata kuacha ufe katika ujinga. Lazima Mungu atakutumia neema ya wokovu kabla ya kufa kwako. Mtu mwenye matendo mema hafi hivi hivi, lazima Mungu atamwandalia njia ya kumwokoa. Ndio maana Mtume Paulo ametuambia katika Galatia 6:9, tusichoke katika kutenda mema, tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Yaani Mungu anakuambia usipozimia, usipokata tamaa, lazima utavuna tu. Lazima uvune.
Wewe unataka uwatendee mema wale unaowapenda. Sio kazi ya Mungu. Mungu anataka uwatendee mema hata wale ambao una urafiki nao wala ujamaa nao. Tenda mema. Unamjua umjui, tenda mema. Yatakutetea siku ambayo ulikuwa kwenye hatari. Dorcas aliwavisha watu bila kuwajua wale wajane. Katika Matendo sura 9 aliwahudumia bila kuwajua. Lakini maandiko yanatuambia alikufa. Alipokufa wale wajane wakalia. Wakatuma mtu kwa Petro. Petro akarudi. Petro alipokuja pale akasema mmemweka wapi? Akasema mmeweka gorofani. Wale wanalia, wanaonyesha zile nguo kwamba angalia alivyokuwa anatuvika, amekufa. Sasa nani atatuvika? Fikiria watu ni wajinga kiasi gani, wanakaa wanasubiri kuvalishwa wakati mikono wanayo. Naomba uelewe kitu hiki. Usikasirike kukaa na mtu mpumbavu na mjinga. Mwache akae anafanya ujinga wake, lakini we mtendee mema. Atabaki kwenye ujinga wake, lakini we Mungu atakufadhili. Mimi sijui kama unaelewa ninachosema. Hawa wamekaa hapo sio mjane mmoja. Maandiko yanasema wajane, maana yake ni wengi. Wanalia sasa, huyu kafa, nani atatuvalisha? Ina maana wao siku zote wamekaa pale, hawawezi kujishughulisha na shughuli ndogo ndogo. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho yale mema aliyokuwa anayatenda Dorcas juu ya watu yaliingia kwenye nafsi zao. Kwa hiyo na wao walikuwa hawana option nyingine. Petro akaenda akamwombea, akafufuka Dorcas. Kilichomfufua Dorcas unadhani nini? Matendo yake mema. Matendo mema. Kwa nini? Alikufa hajaandaa wengine. Kwa hiyo inabidi aandae wengine wa kuwahudumia hao. Maana hao wameshakubali kuwa jinga. Unaweza ukakaa na mtu anakuuzi asubuhi, anakuuzi mchana, anakuuzi jioni. Na wewe ndio unayemfadhili. Usikate tamaa, mtendee mema. Kupitia ujinga wake Mungu atakufungulia mlango. Wewe usichoke. Ndio maana anasema usipozimia roho utavuna. Unamfadhili mtu asubuhi anakutukana, anakuomba hela 2000, unampa shilingi 500, anakasirika. Wewe mpe tu, maana hata akikasirika akurudishii. Bora angekuwa anakurudishia, anachukua. Basi bora arudishe tu. Wewe usikasirika, akirudi tena akwambia naomba 10,000, wewe una shilingi 2000, wewe mpe 2000, maana hata arudisha, ataichukua na ataitumia. Ndio nayo. Usichoke kutenda mema, wewe tenda tu, mwache aropoke, azungumza anavyofanya, wewe usilalamike. Hakikisha unachotakiwa kujua, kuna mbegu unaipanda juu ya hatima yako kesho. Hasa watu wengi anataka akifanya kitu apigiwe magoti, mtu amshukuru, ashangilie. Hapana, usitegemee binadamu atakushukuru tu jinsi unavyostahili kushukuriwa. Dakika mbili atakusahau kama ilikuwa ni wewe. Oh. Usichoke kutenda mema. Wako wanaojua shukurani katika mioyo, lakini usizani ni wengi. Kati ya 100 ni watatu. Nikupa mfano ulio hai. Yesu Kristo alimshangilia na wakashika mitende na matawi na punda akafagiliwa kweli kweli. Na kila mmoja siku hiyo hakuna aliyempiga punda mkono. Kila mmoja alikuwa anamshika, anamwimbia na mitende. Punda akasikia na nyimbo, Hosana mwana wa Daudi. Hey! Punda naye anafurahi, anakanyaga kanga za binadamu juu na kwato zake zilizozoea kukaa kwenye matope. Yesu anamwimbia, anaingia Yerusalemu, shangwe kubwa lisilokuwa la kawaida. Ilikuwa ni Jumapili tu. Oho, hawa hawa haikuchukua siku 5 asurubiwe. Hawa hao asurubiwe. Sasa wewe unafikiri unapotenda mema binadamu anataka kulipe? Nataka nikwambie, unapotenda wema iko thawabu itapita ndani ya maisha yako. Kuna mahali ukustahili kwenda, lakini Mungu atakupeleka kwa sababu ya ule wema uliopanda kule. Kuna eneo ukutakiwa kuvuka, lakini kwa sababu ya wema wako utajikuta lile eneo umevuka. Wala sio maombi. Kuna watu wengine nafikiri nikiwekeza sana katika maombi, ndio maombi yana sehemu yake, lakini nataka nikwambie wema unalipa kuliko maombi yako. Matendo mema.
Tumeona watu wakifadhiliwa. Unaona yule mwanamke alikuwa na sali, lakini ndani yake alikuwa na kitu kingine. Mwanamke wa Sarepta, katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 ile, yule mama yule alikuwa ni mjane na njaa ni kubwa katika nchi. Hakuna namna ambavyo kuna mtu wa kupona, hali ni mbaya. Akaja mtumishi wa Mungu, ukisoma kuanzia mstari wa 8, anaitwa Elia Mtishbi. Akamkuta yule mama anaokota kuni pale, akamwambia, nenda kanitengenezee ukaniletee maji ninywe. Yule mama alipokuwa anaenda akamwambia, nitengenezee na mkate uniletee kidogo. Huyu mama ndani ya nyumba amebakiza kaunga kidogo na ana mtoto mdogo na tu mafuta kidogo, anasema nimesubiri kutengeneza utu, ndio maana naokota kuni nipike ili tule na mwanangu tufe, maana hatuna hela ya kununua chakula. Njaa ni kubwa, miaka 3.5, ukame mzito, hakuna chakula katika nchi. Lakini mama kwa sababu alikuwa anamjua Mungu. Nataka nikwambie, kumjua Mungu huwa kunadhihirishwa kwenye matendo. Asikudanganye mtu eti ni mdomoni na kushika Biblia. Hakuna. Fanya mbwembwe unazofanya, lakini kama hakuna matendo ndani, hakuna. Huyu mama akakubali kwenda kutengeneza mkate. Kale kaunga kadogo asimpe mtoto wake. Mimi sijui kama dada wa leo, mama wa leo unaweza. Huna hela na hakuna pa kununua chakula na huna chochote na una mtoto mdogo. Alafu natokea mtumishi na kuambia nina njaa, nipikie kwanza mimi nile, alafu mwanao asile. Mimi sijui mdada wa leo kama nayo hiyo imani. Oh. Tutauana, sio? Utakwambia wewe mtumishi na njaa zako huko. Hata kama mwanangu hatapata chakula kesho, lakini bora ale kwanza na mimi, wewe mtumishi usubiri. Imani kubwa iliyobebwa na matendo mema. Huyu mama akutazama pale, maana alichohesabu kama kufa tutakufa tu, maana hakuna chakula. Lakini zaidi ya yote ninajua katika kufadhili kuna malipo. Kwa hiyo mama akutazama unga wake wala mafuta, akaona awekeze imani ndani yake. Akampikia yule mtu wa Mungu, akamletea ale. Mama anarudi pale anakuta unga uko vile vile. Si nimemaliza hapa, mbona unga upo? Mbona mafuta yapo? Kachota anashangaa bado viko vile vile. Kachota viko vile vile. Biblia inasema wakala kwa muda mwingi, wa siku nyingi. Na mtu wa Mungu amekaa pale. Kwa nini? Matendo mema yamemstiri huyu mama njaa ndani ya nyumba yake iondoke. Lakini haitoshi, Elia hatoki pale kwa sababu mtu wa Mungu alishajua kuna kitu kinakuja juu ya huyu mama. Sasa na mimi siwezi kutoka hapa, na Mungu alimwambia baki. Ghafla mtoto wa yule mama akaugua akafa. Na mtu wa Mungu yuko pale, hakuweza kukemea ugonjwa. Huyu mama akamlilia mtu wa Mungu, nimekufanya nini umekaa hapa mpaka mtoto wangu amekufa? Mtu wa Mungu akasema tulia. Akamwambia yule mtoto akafufuka. Sasa mtu mwingine anaweza akawa huelewi ni kitu gani, kwa nini aliacha afe? Kanuni za Mungu zilivyo ngumu. Wewe ukasoma tu unakatiza. Mtu wa Mungu akamfufua. Kwa nini amemfufua? Nimekuambia yote yametendeka kwa sababu ya matendo mema. Kuna kanuni zake hapo, kwa nini alimwacha afe. Kuna kitu kingine, kwa nini Mungu alimwacha Lazaro afe rafiki yake, alafu aje kufufua aliyekufa. Ni somo lake, lina wakati wake. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza akakuacha na unasali sana, upite kwenye kitu unachokipitia. Tena usifikiri akuone, anakuangalia upite kabisa. Tena ukanyagwe kweli kweli, lakini ana maana yake, kuna kitu atafanya kesho. Sasa watu wengi wao hawaelewi kitu hicho. Anabaki akigombana na Mungu, kwa nini napitia hili? Kwa nini Mungu umeruhusu jambo hili? Mungu sio kwamba haoni.
Saa zingine ameliacha mwenyewe likupitie, tena likupige, likuponde, likuponde, likuponde. Anajua akija kukunyanyua we ni bonge la dhahabu.
Amen.
Sasa unaweza ukabaki unalalamika au unagombana na Mungu. Usigombane naye.